Shalom, shalom mwana wa Mungu, ni wakati mwingine tena wa kipekee na ni nafasi nyingine ambayo Mungu ameweza kutupa katika madhabahu ya Yawezekana TV. Mungu ametuchagua tuweze kuwa na mfungo wa siku 40, lakini pia mfungo huu uambatane na usomaji wa Biblia yote. Ni mfungo ambao unaanza katika siku ya Kwaresma na leo ndio tunaanza, ndivyo tunaanza hivi. Na Mungu kwa neema yake katika siku hii tutasoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ile ya 24. Siku hii ya kwanza ya mfungo tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mpaka sura ile ya 24. Ndani yake tutajifunza vitu vingi sana, na kila asubuhi tutakuwa tuna mstari wa moyo ambao utakuwa unatuongoza kwenye maombi kwa siku nzima hiyo, kutokana na kipengele husika ambacho tutakuwa tukisoma. Na siku yetu hii ya kwanza inaongozwa na mstari wa moyo kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari ni ule wa kwanza. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huo ndio mstari wetu wa moyo ambao tutatembea nao. Kwa nini tutatembea nao? Kama Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu akaumbe mambo mapya kwako. Mungu akaumbe yale yasiyowezekana yakawezekane kwako. Mungu akaumbe, akafinyange, yeye ni mfinyanzi, akafinyange maisha yako, akafinyange ndoa yako, akafinyange biashara yako, akafinyange kipawa chako, huduma yako, karama yako. Na unapokwenda kuianza siku ya leo, uende ukimwambia Mungu, wewe uliyeumba mbingu na nchi, umba mambo mema kwangu pia, umba mambo mazuri kwangu pia, umba wateja, umba mafanikio, umba ustawi, umba uchumi mzuri, umba kile ambacho unatamani kiweze kutokea, kwa sababu dunia ni tamanio la Mungu. Kile tamanio la Mungu alilotaka litokee na liwe ndilo lililokuwa. Maana yake wewe kwenye yale matamanio ambayo unayo yanakuja kama tu mwana wa Mungu utajifunza kuumba. Na elewa, maneno ya kinywa chako yanaumba. Kile ambacho unakiri kina asilimia kubwa ya kutokea. Kile ambacho unanena kina asilimia kubwa ya kuwa. Kile ambacho unakinena leo kina asilimia kubwa ya kuwa halisi katika maisha yako. Ndani yako unaona nini? Kwenye kinywa chako unasema nini? Maneno gani yameujaza moyo wako? Maneno gani yameushikilia moyo wako? Mawazo gani yameushikilia moyo wako? Hili ndilo ambalo litakusaidia. Asubuhi ya leo, paza sauti yako, sema Baba yangu, Baba yangu. Paza sauti yako tu, ni kwa dakika chache. Sema Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu wa mbinguni, ninasogea mbele zako asubuhi, e Bwana, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, ya kuwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. E Mungu wa mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi hapo mwanzo, nami ninakuomba katika mwanzo huu wa siku yangu, umba mambo mazuri, umba mambo ya baraka, umba mambo ya neema, umba mambo ya ushindi, umba mambo ya furaha, umba mambo ya kicheko, umba mambo ya mazidisho, umba mambo ya maongezeko. E Mungu, ninakusihi na kukuomba katika siku hii ya leo, uniumbie mambo mazuri, siku yangu ikawe ni nzuri, siku yangu ikawe ni njema. Ninakusihi e Bwana, hapa palipo mwanzo wa kuanza mfungo wa siku 40 pamoja na usomaji wa neno, The Bible Fire Challenge ya siku 40. E Mungu wangu, ninaomba uniumbie kiu na shauku ya kulisoma neno lako. Niumbie kiu na shauku ya kutafuta uso wako. Niumbie kiu na shauku ya kukulingana wewe. Mungu uliye mwema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote, umba na kwangu, umba mambo mema kwangu, umba mambo ya ustawi kwangu, umba mambo ya baraka kwangu. Baba, katika jina la Yesu, siku hii ninakataa mabaya, siku hii ninakataa hila, siku hii ninakataa mikosi, katika Jumatano hii ninakataa uzembe, katika Jumatano hii ninakataa kila aina ya laana ambazo zinafuatilia maisha yangu, ninakataa kila roho za malipizi na visasi juu yangu, juu ya kazi za mikono yangu. Ninaita baraka, ninaita mema, ninaita ushindi, ninaita kuinuliwa, ninaita historia mpya. Huu ukawe ni mwanzo mpya, ukawe ni mwanzo wa neema mpya. E Mungu uliye mwema, ninakusihi na kukuomba, hata kama kuna tabia ambazo ninafanya, ninazipenda, lakini zimekuwa ni chukizo kwako, Mungu nifinyange, nitende yale yaliyo mapenzi yako. Mungu finyanga tabia zangu zikupendeze, maisha yangu yakupendeze, mawazo yangu yakupendeze, fikra zangu zikupendeze. Ninaomba e Mungu wa mbinguni, unifinyange, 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 unifinyange tena. Baba, ninaomba kufinyangwa na wewe. Baba, ninaomba unifinyange, nifinyange Mungu mwenye nguvu, nifinyange Mungu mwenye uweza, nifinyange mfalme wa falme, nifinyange Bwana wa mabwana. Ninaomba kufinyangwa na wewe. Ninaandika historia mpya, ninaandika maisha mapya. Kuanzia leo mimi ni bora zaidi ya jana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mwana wa Mungu, unapotoka hapa, toka kwa furaha, kaianze siku yako, nami ninakubariki katika jina la Yesu. Siku hii imebarikiwa, Jumatano yako imebarikiwa. Ni Jumatano ya amani, ni Jumatano ya ushindi, ni Jumatano ya uweza, ni Jumatano ya kuvuka, ni Jumatano ya baraka. Hakuna hila, hakuna mkono wa mtesi utakao kuzuia, hakuna cha adui kitakacho kuchelewesha. Neema ya Mungu ifurike kwako daima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mwana wa Mungu, nikuombe sana ukasome kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 24 siku hii ya leo. Jitahidi sana usome. Tutakutana Yawezekana TV. Ilikuwa tukutane saa 5 kamili, lakini nimeona nipunguze muda, niweke tukutane saa 4:30. Tukutane saa 4:30 ya usiku, saa 4:30 ya usiku. Utaplay tu, utakuwa ukisikiliza audio ya Biblia, kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 24. Biblia nzima ina sura takriban 1189. Maana yake kila siku tukisoma sura 24 au hata 30, tayari tunakuwa tuko mbali na tunaweza tukaimaliza Biblia yote ndani ya hizi siku 40. Ni utenge tu hilo lisaa lako, ni kuanzia saa 4 na dakika 30 mpaka saa 5 na dakika 30 tutaweza kuwa tumemaliza. Tukizidi ni mpaka saa 6, lakini hapo ni kwenye milango mirefu sana. Lakini hii ya leo haitakuwa ndefu kwa kiasi hicho. Ni kusii sana ukaribishe na kualika wengine. Wewe ambaye hujajiunga kwenye magrupu yetu, jiunge kwenye magrupu yetu, jiunge kwenye magrupu yetu, kwa sababu haya maombi nitakuwa nikituma muongozo. Mimi nadokeza tu, kwenye muongozo utakuwa unajua namna gani ya kuomba, uombe ajenda gani, ajenda gani utembee nazo. Tujaribu kujifunga vizuri, kwa sababu ni siku za kuonana na Mungu uso kwa uso. Kama Yesu alifunga siku 40, alikuwa anautafuta uso wa Mungu. Kama Musa alifunga siku 40 mlimani, akakutana uso kwa uso na Mungu, aliutafuta uso wa Mungu. Kama Eliya alikula chakula akatembea mwendo wa siku 40, akawa mtu wa maajabu, akakamilisha kazi ambayo alikuwa asikamilishe.
Ninakuombea neema ya Mungu katika siku hizi 40, mabadiliko na neema na maongezeko yawe juu yako. Asubuhi tutakuwa tukikutana kila asubuhi, kila asubuhi kutakuwa kuna ibada kama hii ambayo itaruka saa 11 kamili. Saa 11 kamili tutakuwa ibada hii inaruka hewani. Ujiunge nasi, utembee pamoja nasi. Namba za kujiunga kwenye magrupu yetu ni 0787493443, 0787493443. Tuma ujumbe kuwa unaomba kuungwa, nitakuunga kwenye grupu la The 14 Days Bible Fire Challenge. Karibu, langu jina ni Man of God William Mchome. Tuwe pamoja kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Baki umebarikiwa. Amen.